A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kuja swali kutoka Afrika Mashariki linalotaka kuelezea kuhusu hii khilafu iliyopo baina ya mambo ya Arafa, kwamba je, tunafuata wanaosimama au la, au mfano wa hayo, na hasa yale ambayo wanafanyia kazi jumhuri ya wanachuoni na Waislamu wengi duniani, ya kwamba kila mmoja anafuata pahala pake. Jawabu: kwa hakika rai ya jumhuri ndio rai yenye nguvu na ndio rai yenye kufuata na ndio rai ambayo kila munsif anatakiwa aifanyie kazi, na njia ya ambayo ni kila mmoja kutegemea tarehe ya mji aliyopo, kila mmoja kutegemea tarehe ya mji aliyopo. Na njia ya kutolea dalili katika haya ni nyingi. Njia ya kwanza, Allah subhanahu jalla jalalu au Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja kwamba watu wafunge siku ya Arafa. Swali la kwanza, siku ya Arafa ni siku gani? Bila shaka siku ya Arafa kwa makubaliano ya umma ni mwezi 9, ni mwezi 9 Dhulhijja. Sasa mtu atakayesimama Arafa mwezi 9 Dhulhijja na mtu atakayefunga Arafa mwezi 9 Dhulhijja, hawa ndio wamepatana kwa mujibu wa tarehe zao, kwa mujibu wa tarehe zao. Sio siku kwa maana Jumatano Jumatano au Alhamisi Alhamisi, la, bali kwa mujibu wa tarehe zao, mwezi 9 mwezi 9. Sasa mtu akisimama mwezi 9, wewe ukafunga mwezi 8, hujampata bado. Wewe umefunga mwezi 8, yeye kasimama mwezi 9, hata kama ni Jumatano. Na mfano wa haya ni mfano wa siku ya kuzaliwa. Mtu alozaliwa 14 Oktoba tuseme, kazaliwa 14 Oktoba, tayib, mwaka fulani, anaposherekea yeye, kwa wale wanaosherekea birthday, siku yao ya kuzaliwa, au anapotaja miaka kwa mujibu wa kuzaliwa, anataja kwa mujibu wa siku au anataja kwa mujibu wa tarehe? Bila shaka hasemi kwamba nitasherekea siku ya Jumatano, bali atasema nitasherekea mwezi kadhaa. Hata watu wa Maulidi wanasherekea mwezi 12 Rabiul Awwal, sawa imeangukia Jumatatu au imeangukia Jumatano au imeangukia Alhamisi, bila kujali. Kwa hivyo chenye kuzingatiwa, almuawwalu alayhi, chenye kuzingatiwa ni tarikh, sio siku ya jina. Hii sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, yule ambaye anasema tufuate siku, bila shaka yeye anajizingatia yeye tu pasina kuwazingatia Waislamu wote, wakati Uislamu ni dini shumuli, sawa? Ni dini ambayo ime shamili, imewaenea watu wote. Kuna nchi ambazo ziko mbele ya Saudia, wao hawadiriki ile time ya Arafa, na kuna nchi ambazo ziko nyuma ya Saudia, wao hawadiriki ile time ya Arafa. Tutatoa mfano wa Amerika. Wakati Saudia ni saa 7 mchana, yani wakati wa mchana wale mahujaji wanaingia katika Arafa mchana, kule Amerika ni usiku tayari, hawawezi kufunga. Hata tukisema ni jioni, hawawezi kufunga wakati wa jioni. Mfahamu? Kwa maana hapo itawabidi wasubiri wafunge kesho, ima waanze kabla ya watu kuingia Arafa au waingiwe kesho baada ya watu kutoka Arafa. Kwa vyovyote vile itakavyokuwa, lakini wakija wakifunga mwezi 9 watakuwa wamewapata watu waliosimama Arafa sawa sawa, kwa maana wale wamesimama mwezi 9 Dhulhijja, na kule pia watakuwa wao wamefunga mwezi 9 Dhulhijja. Hii nahia. Nahia ya tatu pia, ibada zimegawanyika. Kuna ibada zinazotegemea maeneo na nyakati, na kuna ibada zinazotegemea nyakati, na kuna ibada zinazotegemea maeneo peke yake. Tutatoa mfano. Ibada inayotegemea eneo na wakati, ibada ya hija, ibada ya kusimama Arafa, ibada ya mfano, ibada ya kusimama Arafa inategemea eneo na wakati, yani iwe ni mwezi 9 na sehemu yenyewe iwe ni hapo Arafa Maka. Halafu kuna ibada zinazotegemea wakati, hazitegemei eneo. Ibada hizo ni kama saumu na sala. Wakifunga watu wa Maka, si lazima sisi tufunge wakati huo wanaofunga wao. Wao wanaweza wakaanza saa 4, sisi tukaanza saa 5. Wao wanaweza wakaanza asubuhi ya saa 11, sisi tukaanza saa 10. Umefahamu eh? Na sala ni hivyo hivyo. Sometimes watu huku wanasali, kule washamaliza.
Na watu huku wanafunga, wanaendelea kufunga huku wanafutari. Kwa nini? Kwa sababu ibada hizi zinategemea nyakati. Sasa wakati sisi tunafunga, sisi hatufungi kwa mujibu wa eneo, sisi tunafunga kwa mujibu wa wakati, hatufungi kwa mujibu wa eneo. Na hapa utaona kwamba istidlali ambayo ameileta Sheikh Muhammad Al-Arifi na ikatarjumiwa na Sheikh Nuruddin Kishki kwamba Makka imeitwa Ummul Qura, kwa hivyo ni mama wa miji, kwa hivyo inatakiwa kuigwa na kufuatwa. Tabani hii ni istidlali ya ajabu, ni kutolea dalili kwa ajabu katika pahala ambapo hakuna dalili. Sawa? Sehemu ya kwanza ya ajabu ya dalili hii ni kwamba kwanza aya imekuja katika siyaki ya kuonesha ya kwamba hata huo mji ambao unaitwa ni mama unaweza ukawa una makosa. Na mfano wa haya Allah mtukufu anasema litundhira ummal qura wa man haula, ili upate kuwaonya watu walio katika ummul qura, mama wa miji, na wale walio pembezoni mwake. Kwa hivyo kuonywa kumekujwa hapa kwa sababu walikuwa katika makosa, na hii ni dalili ya kwamba si kwamba mtu tu kuwa kwamba mji wa Maka ndio imekuwa sababu ya kupatia, hasha, inawezekana pia na wao wana makosa. Na wametaja baadhi ya muhallilina kwamba zaidi ya miaka 36 au 37 baina ya miaka 50 mamlaka wanakosea katika tahdidi ya mambo ya miezi, na hasa katika saumu wamesema ni miaka 36 wamezichunga hala, na katika siku za hija wamezichunga hala 37, yani miaka 37 miezi haiendani na muonekano wa kisharia, na haya yanatokea. Umefahamu? Kwa hivyo hakuna ulazima wa kusema kwamba imekuwa ni Ummul Qura basi na miji yote lazima ifuate. Hii ya kwanza. Jambo la pili, hakuna ulazima wa kumfuata mama, kwa sababu watu hawamfuati mama, watu wanamfuata baba. Hata katika mambo basi watu wa familia, mwanamke mama anamfuata baba basi. Umefahamu? Na ikisema kwamba ni imekusudiwa Ummul Qura asili, tunasema pia unaweza ukaona kwamba mama anaweza akaondoka yeye akaenda kwa mtoto wake. Kufika pale haitolazimishwa yule mtoto amfuate mama yake kwamba na yeye asali safari hata kama yupo katika ukazi. Eti kwa sababu mama yake na yeye anasali safari na mimi nitasali safari. Haiwi hayo. Kwa hivyo pia ni istidlali bahiti. Kisha hakuna hasa dalili ya mambo ya mwezi wala mambo ya kusimama Arafa wala mambo ya nini katika hii aya, aslan haingii katika masala hayo. Lakini ndo mtu akitaka kulitetea jambo lake, wallahu musta'an. Umefahamu? Haya, na pia ukitazama katika haya mambo ya Arafa, wale wenye kufata pia wanasema wao wanafata mwezi wa kimataifa, na hii pia ni maneno ambayo yanawekwa rawaji yasiyokuwa na tija, kwa sababu sisi tumezizingatia hala. Mwaka jana baadhi ya nchi za Afrika ya Magharibi zilitangaza Eid al-Hajj kabla ya Saudia, na Yaman walitangaza Eid al-Hajj kabla ya Saudia, lakini na nchi baadhi kama Uturuki, mefahamu, zilitangaza Eid al-Hajj kabla ya Eid al-Fitr, maksudio yangu, kabla ya Saudia, lakini hatukuwaona wale ambao wenye kufuata mwezi wa kimataifa kufuata ule mwezi uliotangazwa kabla yao. Na yote haya yanajulisha kwamba haya ambayo wanayasema ya mwezi wa kimataifa pia hayana dhabti, hayajakaa sawa sawa, hayajakaa sawa sawa, bado kuna talaub, kuna kuchezea watu katika kukubali na kufuata hizi ibadati. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea njia rahisi, kila mmoja atazame kama ilivyokuwa sala, kila mmoja anatazama pahala pake kwa mujibu wa temu yake. Na saumu ni tamaman bitamami, saumu ni tamaman bitamami. Na unaweza ukayaona haya. Allah subhanahu wa ta'ala asema aqimis salata liduluki shamsi, simamisheni sala kwa kupinduka jua. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwa ule nini, kwa kuonekana mwezi. Kwa hivyo utakuja utaona kwamba ibara hii, maelezo haya ya sala ndiyo maelezo haya haya yaliyokuja katika saumu, sawa, ikiwa ni ya sunna au ikiwa ni ya faridha, ikiwa ni ya sunna au ikiwa ni ya faridha. Lakini pia tunaona ya kwamba katika hao, yani wale wanaofuata yani kalenda ya Saudia, sawa, kama tulivyotanguliza mwanzo, kwa mfano mwaka huu watu wa ilmu ya falaki Takriban wa khalia nchi zote wanasema haiwezekani mwezi kuonekana tarehe ile ambayo imetangaza mwezi kuonekana. Istihala. Kwa nini? Kwa sababu mwezi umezama kabla ya jua kuzama. Mwezi umezama kabla ya jua kuzama, kwa maana huwezi kuona mwezi baada ya magharibi, baada ya jua kuzama huwezi kuona. Kwa nini huwezi kuona? Ushazama, ushapotea. Na huwezi kuona kabla ya jua kuzama kwa sababu usiku haijesha bado, na hauwezi kuona. Sasa ikiwa watu wametazama kwa mateleskopu, umefahamu, kwa madarubini ambayo yanawekwa katika vilima, madarubini makubwa makali, wanasema hawajauona. Vipi mtu anakuja biaini mujarrada, kwa jicho la kawaida tu akasema yeye kauona, tena katika mji wakauona watu wawili? Hizi ni kama hadithi ambazo tunakuja kuhadithiwa mwezi wa Ramadhani sana, zinatokea Tanzania. Utasikia mwezi umeonekana Pemba, umeonekana wapi, umeonekana wapi. Baadhi ya redio hupenda kujitangazia mapema, imeonekana wapi, umeonekana wapi. Halafu yake wakiulizwa wale watu wenyewe kule, utakuja kuona kwamba hawakuona isipokuwa wafuasi wao peke yao, ama wasiokuwa wafuasi wao, basi huo mwezi unakuwa umejificha, hauonekani kama kwamba unatengenezwa kutoka katika vyumbani kwao. Ala kulli hali, yote haya yani ni rai, umefahamu, yani rai ya kusema watu wanafata, umefahamu, ni rai lakini iliyokuwa aslam, iliyokuwa ya salama zaidi, ya ahwatu, iliyokuwa na tahadhari zaidi lidini al-insani, kwa ajili ya dini ya mwanadamu, sawa, wa maali, na mwisho wake anaotaka, na kwa ajili ya kupata al-aswabu, lakini na kwa ajili ya kufuata jumhuri ya wanachuoni, bila shaka ni kufuata kila mmoja pahala alipo, na hii ndiyo rai ya jumhuri ya wanachuoni. Wanachuoni jumhuri ya Wasuudia, wanachuoni wa Saudia wanasema hivi, maibadhi wote wanasema hivi, hatumjui mwenye kukhalifu hili katika madhhabi ya ibadhi. Umefahamu, mashafi wanafata haya na tunaona miji ambayo inaongozwa na madhahibu za Kihanafi pia wanafata haya kama Turkia, sawa, na Mashia pia wanafata nini. Kwa hiyo imebaki ni watu wachache, lakini kwa sababu ya nguvu ya ilamu, nguvu ya vyombo vya habari walionayo, umefahamu, na muonekano, basi ndio imekuwa sauti ya kisheria imekuwa chini na imekuwa sauti za kisiasa ziko juu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu kabuli na taufiki kwa watu wote, na mwisho wa siku tunaomba radhi kwa yale ambayo tutakuwa hatukuyapatia. Tunamuomba Mwenyezi Mungu salama na taufiki, na hatukukusudia isipokuwa kubainisha haki kwa wale wenye kuitaka. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa.